Kwa sababu utakuwa umeamini Mungu yupo, lakini haumwabudu. Sasa zile haki zake haumpi. Mungu ana haki zake aabudiwe, Mungu ana haki zake atuiwe, Mungu ana haki zake. Unakuja kwa mtume naye ana haki zake, na siku ya Kiyama kama ambavyo mwanadamu utakayemdhulumu atakuja kudai haki yako mbele ya Mwenyezi Mungu, na thawabu zako zitatolewa, atapewa yeye, kama ilivyothibiti katika hadithi mashuhuri ambayo Mtume anazungumzia muflis nani? Ni yule ambaye amekuja siku ya Kiyama na swala na zaka na hija na funga, lakini atakuja kamtukana huyu, kampiga huyu, kala mali ya huyu, basi atakuja yule atachukuliwa thawabu zake, anapewa yule, yule naye apewa yule. Ikiwa wameshamalizika na thawabu zimeisha, madhambi yao hawa waliodhulumiwa wanapewa yule. Ninachotoa mfano, ikiwa mtu ambaye umemdhulumu haki yake atakusababishia majanga hayo, je, ukimdhulumu Mungu haki yake? Je, ukimdhulumu mtume haki yake? Mtume ana haki yake, Mungu ana haki yake, Qur'ani ina haki yake, Uislamu na haki yake. Haki hizi ili uzijue ni uingie kwenye elimu ya mwongozo ambayo tumezoea kuita elimu ya akhera. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuwe na upeo mkubwa wa kuelewa ni nini lengo la sisi kuumbwa na ni nini lengo la Uislamu kuletwa na ni nini lengo la Adamu kuumbwa. Tukiyajua haya tukaingiza elimu bila kuibagua lengo la Uislamu, hata kama litatufikia halijafikia tukiwa hai, lakini tunakujibu Mungu, mimi niliyapambana kufikisha lengo la Uislamu, lakini nimekufa kabla lengo halijafikia. Mwenyezi Mungu atie tawfiki, wallahu waliyyu tawfiq. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.